Chaneli yangu hii ya Meg at Home, natumaini mzima wa afya na una enjoy YouTube. Basi leo nipo jikoni naandaa pishi la kababu. Kababu ni kitafunio ambacho kinaweza kikatumika asubuhi au kwenye vishughuli mbalimbali kama kitchen party, kwenye bridal shower, unaweza ukatumia kababu kama moja ya kitafunio. Basi karibu uone jinsi ninavyoandaa pishi hili la kababu.
Kama unavyoona basi haya ndo mahitaji yetu ya hizi kababu. Nyama ya kusaga robo kilo, slice 4 za mkate, mayai mawili, unga ngano kidogo, nitahitaji pia limao moja, tangawizi kama kijiko kimoja, kitunguu swaumu nacho kijiko kimoja, mdalasini nusu kijiko, jira nusu kijiko, pilipili manga na chumvi kwa ajili ya kuleta ladha.
Sasa nitaanza kutengeneza hizi chenga za mkate. Kwa hiyo kama una mkate wako ni vizuri kuuacha kama wiki moja hivi uwe mkavu ili uweze kupata chenga nzuri za mkate. Kwa hiyo utatengeneza hizi chenga vizuri, na hizi chenga nitazitumia kuzichanganya na nyama. Au kama basi umeamua unaweza ukanunua zile bread crumbs. Zinapatikana kwenye supermarket nyingi, unaweza ukanunua hizo. Au kama unataka kusave hela basi unaweza ukatumia tu mkate ambao umeuacha wazi kama wiki moja ili uwe mkavu. Kwa hiyo chenga zangu za mkate ziko tayari. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe kwamba mkate wako uko kwenye vipisi vidogo vidogo, kwa sababu hautaki wakati unakula kababu unakutana na lipisi la mkate. Kwa hiyo tutahakikisha chenga ni ndogo ndogo ndo tutakazo zitumia. Kwa hiyo hakikisha unaviponda ponda unavichanganya changanya ili viwe na chenga ndogo ndogo. Kwa hiyo chenga zangu za mkate ziko tayari, nitaziweka pembeni. Nitaandaa vitunguu swaumu, na ukifanya hivi hakikisha uko makini na vidole vyako. Tunataka kababu zetu ziwe za nyama ya ng'ombe na sio vinginevyo. Kwa vitunguu swaumu vyangu hapo tayari. Tutakuja kwenye tangawizi. Na tangawizi tunahitaji kama kijiko kimoja hivi cha tangawizi ambayo imeshasagwa vizuri. Na tangawizi yangu tayari. Tutahitaji limao, limao moja litatosha. Tutahitaji mayai. Haya ni mayai kwa ajili ya kuchovya kababu zetu wakati wa kukaanga. Na kama hujui basi kutumia uma kuchanganya mayai inakuwa rahisi na inarahisisha hii kazi, mayai yachanganyikane haraka. Kwa hiyo nitachanganya mayai yangu vizuri, nitaweka pembeni. Sasa ni wakati wa kuchanganya viungo vyetu pamoja kwa ajili ya kuandaa kababu za nyama. Sasa nitaanza kuandaa mchanganyiko wangu baada ya kuandaa vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye kutengeneza kababu. Nyama yangu nimeshaichemsha vizuri, nitachanganya na sasa nitaweka vipisi vya mkate. Nitachanganya hivi vipisi vya mkate vichanganyikane vizuri na nyama. Baada ya kuchanganya vipisi vyangu vya mkate na nyama vizuri, kuhakikisha vimechanganyikana vizuri, sasa nitaweka kitunguu swaumu, nitaweka tangawizi, alafu nitakamulia limao. Hakikisha limao lako unalinyunyuzia kila sehemu.
Sasa nitakamulia limao letu, na hili limao linasaidia nyama yetu kuweza, wakati tunatengeneza maumbo ya kababu, basi tuna limao linawezesha kushikanisha vizuri, na pia inakupa ile ladha ya uchachu uchachu. Kwa hiyo nitavichanganya vote pamoja. Nafikiri kuchanganya na mkono ni rahisi vizuri. Tumepewa hii miko yetu ya asili na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo utaichanganya yote pamoja, kitunguu swaumu, tangawizi na ndimu yako, vote vichanganyikane vizuri. Nikishavichanganya sasa nitaweka hivi viungo vikavu, ambapo nina mdalasini nusu kijiko cha chai, na jira na nusu kijiko. Nitaweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, bila kusahau pilipili manga. Pilipili manga nao ni kiasi kama nusu kijiko hivi. Kwa hiyo kama unayaunga unaweza ukatumia nusu kijiko, itakuwa inatosha. Nikishamaliza nitavichanganya vote kwa pamoja. Hakikisha viungo vyako vinachanganyikana vizuri. Kwa hiyo mchanganyiko wangu uko tayari. Sasa nitaanza kutengeneza maumbo ya kababu. Unaweza ukatengeneza mduara au ukatengeneza kama kababu. Sasa nitaanza kutengeneza maumbo yangu ya kababu. Kwa hiyo unaona nitakuwa natengeneza umbo kama la design hii. Kwa hiyo ile chenga chenga ya mkate na ndimu inasaidia nyama yako kushikana vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kutengeneza maumbo yetu mpaka nimalize nyama yangu hii yote. Kama unavyoona maumbo yangu ya kababu yako tayari. Kwa sasa ni wakati wa kuzikaanga hizi kababu. Tutaweka mafuta jikoni, hakikisha yanapata moto vizuri, alafu tutakaanga kababu zetu. Baada ya mafuta kupata moto, ni kama vile unakaanga mandazi, hakikisha mafuta yamepata moto vizuri. Nitachukua maumbo yangu ya kababu, nitayavuruga kwenye unga wa ngano kidogo tu. Na hii kuvuruga kwenye unga wa ngano ni ili kusaidia mayai yako ya kolee. Kwa hiyo nitavuruga kwenye unga wa ngano, nitavuruga kwenye yai, nitadumbukiza kwenye mafuta. Vuruga kwenye unga wa ngano, nitavuruga kwenye yai, nitadumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo tutaendelea hivi mpaka nimalize kababu zangu. Na usiweke unga mwingi, kiasi tu unatosha. Sababu unataka bado uweze kupata ile ladha ya nyama na sio unga ukawa umezidi. Unaweza kuona kababu zetu zinaendelea vizuri hapa.
Kwa hiyo nitaziacha mpaka ziwe na rangi nzuri ya kahawia ndo nitazigeuza. Kwa hiyo naona kababu zangu ziko tayari, ni muda wa kuziondoa, kuzitoa kwenye mafuta. Unaweza kuona hii rangi ambayo imekuja kwa juu ni kwa ajili ya ule unga ngano ambao nilikuwa nachovya kwenye unga ngano alafu kwenye mayai. Ndio maana imeleta hii layer ya juu. Hii ni kwa ajili ya ule unga ngano. Kwa hiyo ukiona vipi unaweza usiwe unachovya kwenye unga ngano uweke mayai moja kwa moja, lakini mi naona zinapendeza zikiwa na hii rangi. Alafu vile vile ule unga ngano na mayai kidogo vinaleta ladha fulani. Kama unavyoona kababu ziko tayari na zinapendeza na hii rangi ya kama gold hivi. Na siri ya kupata hii rangi ni kuchovya kwenye unga ngano, afu ndo uchovye kwenye mayai ndo zikaange. Watu wengi wanapenda kuchovya tu kwenye mayai afu ndo wakaange, lakini ukichovya kwenye unga ngano zinakuwa na rangi nzuri ya kupendeza. Basi natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kupika kababu, na ni kitafunio kizuri na juisi yako pembeni inapendeza kweli. Basi kwa video nyingine za jinsi ya kutengeneza vitafuno mbalimbali, bagia, chutney, usikose kusubscribe kwenye channel yangu ya Meg at Home. Bye bye.